Bwana ni mwema na wakati wote. Tunaendelea na process yetu. Tumejua tunaenda kutengeneza carbonated and non carbonated drinks. Yapo mahitaji muhimu ambayo tunahitaji.
Hatua unazifuata ili uweze kufikia. Kwa mfano, hiki kinywaji kuna vitu ambavyo vimefanyika mpaka tutengeneze hiki kinywaji. Cha kwanza tunakuwa na maji ambayo tunayatumia, lakini cha pili tutakuwa na flavor ambayo hii ukitumia kwa kuna ladha fulani hivi inapatikana ndani yake. Lakini kingine tunakuwa na color, muonekano. Ndio maana kwa mfano hiki kitu inavyoonekana ni kama embe. Kwa hiyo hii ni color na wala sio embe yenyewe ambayo unaijua. Lakini huwa kuna material mengine, tuna acid. Kwenye vinywaji vyetu asilimia kubwa huwa tunatumia ascorbic acid. Hii ndio tunayotumia kudissolve hivi vinywaji kwa ajili ya, lakini pia tuna preservatives. Hivi inaifanya hivi vinywaji viwe vi expire kwa ajili ya muda fulani. Unaweza kutumia labda mwaka mmoja, miezi mitatu, minne na miaka mitatu au minne, kwa hivyo.
Hapo kwenye preservative zipo tofauti. Kwa zile carbonated drinks tunatumia carbon dioxide kuweza kuzihifadhi ili zidumu kwa muda mrefu. Kwa zile non carbonated kama hizi hapa tunatumia sodium benzoate ambayo inatumika kama preservative. Na wakati tunaendelea na tayari tumeshaandaa material hapa, tunaendelea na utengenezaji wa vinywaji hivyo. Yapo madarasa matatu ambayo huwa tunajifunza, madarasa matatu muhimu sana. Hebu nimkaribishe mtu aliyejiandaa kwa ajili ya hayo madarasa matatu aweze kutusaidia wakati tukiendelea kuandaa vinywaji vyetu hapa.
Sasa ya shule ya Sabato ni kwamba yana umuhimu mkubwa sana, kwa sababu katika idara hii ya shule ya Sabato ndipo ambapo tunaweza kupata mafundisho ya neno la Mungu kwa ajili ya kuzuia uasi kanisani. Lakini pia jambo lingine pia anatukumbusha ya kwamba shule ya Sabato inatusaidia kujenga uhusiano baina yetu, lakini pia inasaidia kwamba kila mtu aweze kushiriki huduma kwa jamii kupitia Amo na Dorcas, lakini pia ni utume ulimwenguni. Lakini sasa nitakwenda haraka haraka kwenye haya madarasa. Darasa la kwanza tunajua kwamba huwa kabisa, darasa la kwanza ni darasa la ubatizo ambalo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa baptismal class. Ili hapa darasa washiriki wake au wahusika ni watoto wetu, lakini pia ni ndugu na jamaa ambao tunakaa nao nyumbani ambao wamefikia umri wa kuhitaji kubatizwa. Kwa hiyo ni lazima wapitie hili darasa. Lakini pia mwongozo wao ni kitabu cha mafundisho ya Biblia. Na jambo la tatu ni kwamba mwalimu wa hili darasa ni mzee wa kanisa au mchungaji, na muda wa kukaa katika hili darasa ni miaka mingapi? Miwili. Lakini sio sheria ya Medi na Uajemi kwamba ni lazima akae miaka 2. Hata akikaa mwaka mmoja akitaka kubatizwa anaruhusiwa. Lakini pia majukumu mbalimbali, ningekuwa kwenye historia ningesema specialization of labor inatakiwa itokee kwenye haya madarasa ili kukuza uwezo wa washiriki katika kufanya nini, kuhudumiana wao kwa wao. Lakini pia darasa la pili nitakuja kugusia darasa la furaha ambalo ni happiness class. Ili hapa darasa lenyewe sasa wahusika wake wakubwa ni wale ambao walibatizwa pasipo kupitia darasa la nini la ubatizo, au walikaa muda mchache kwenye darasa la nini la ubatizo. Lakini jambo la pili ni kwamba kitabu chao cha mafundisho ni Biblia Yasema. Kwa hiyo wao mwongozo wa kujifunza wao ni Biblia Yasema, ni Biblia imesema nini. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba mwalimu wao anaweza akawa ni mzee wa kanisa, mchungaji, shemasi mkuu au mkuu wa huduma, na muda wao hawa ni miezi 6. Kwa wale ambao wasumbufu wale wahudhurii wale, unaweza kuongeza hata mwaka ngapi? Mmoja. Lakini pia jambo la tatu au darasa la tatu ni kwamba ni darasa la Biblia, Biblical class. Ili hapo wenyewe sasa ni wale wageni ambao wanatutembelea kwa siku ya Sabato ambao sio Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo hawa wanatakiwa darasa hili lisimamiwe na nani? Kuna mzee wa kanisa, lakini ametoa na condition, lakini awe na roho ya uinjilisti ndani yake. Lakini pia jambo lingine pia anaweza kuwa ni mwinjilisti mwenye uzoefu wa mafundisho ya imani, au pia anaweza kuwa ni mkuu wa huduma. Lakini pia muda huu darasa hauna kikomo. Mgeni wote anaweza kaendelea kujifunza mpaka pale ambapo atafikia hatua ya kuhitaji kubatizwa, basi pale anaweza akaruhusiwa kwenda kwenye darasa nini la ubatizo. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tuhakikishe kabisa ya kwamba kanisa, na nadhani wazee wa kanisa walisikia hili, haya madarasa matatu ambayo nazungumzia hapa ni ya muhimu sana, kwa sababu Imefikia hatua kanisa linaingia katika uasi ni kwa sababu hawajajifunza vizuri. Tunaona hata somo la Utatu Mtakatifu linachanganya, ni kwa sababu hawajafanya nini? Hawajajifunza vizuri katika darasa la ubatizo. Kwa hiyo nadhani katika siku ya leo tumejifunza hiyo vitu, ni kwamba lazima tuzingatie haya madarasa matatu katika kanisa lolote lile. Bwana abariki.